Mr. Speaker, kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, mahali naitwa Gem, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kama member nakuja hapa naweza sema kitu ya aibu eti kama Anne Waiguru aliiba pesa ya NYS then ya hii Mbadi kwa sababu Mbadi ni ya sijui ni jamii ya Wajaluo, tunafaa kufunika. Kumbafu wewe. Hao watu wanakula pesa ya revenue ya Kenya. Hakuna venye unaweza kuja hapa, unakuja hapa unasifu kitu yenye imefanyika kwa treasury yenye Mbadi ni yako. Mama yako ako huko nyumbani anauza ndizi ili aenda register SHA. Akisa register SHA ifanyi kazi. Wewe unakuja hapa unasema eti kitu imefanyika ni mzuri. My friend, au wanasiasa ni nyoka, au watu wakujui, au watu wakutambui. Na ndio nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nashangaa sana na mavijana. Mimi nashangaa sana, sijui mutawahi badilika lini, mutawahi fikiria lini ya kwamba hao watu mnapigania kwa sababu yao, hao watu ni trillionaires, millionaires, billionaires. Sasa Raila Amolo Odinga akiwa mgonjwa ataenda India. Wewe ukiwa mgonjwa utapelekwa Mama Lucy, unakulwa na umu matako, then unakufa unapelekwa nyumbani. Unasikia? Inaniuma sana wakati kijana mdogo hata mwenye amenishinda na umri bado anasema William Ruto 10 tena. Kumbafu. Hao watu wanakula hichi wanamaliza. Raila kukutana na Uhuru Kenyatta, hao watu ni maelephant ngapi? Mbili zimekutana, mbili zinasema ya kwamba container ya pesa ingine iko wapi? Wewe chukue nusu, nichukue nusu. Hakuna discussion ya kusaidia Kenya au watu wanaongelea. Unasikia Mr. Speaker? Au watu wanakula nchi. Mr. Speaker, I can remember very well wakati Raila Amolo Odinga alikuwa opposition, kitu kidogo tu hivi fanyike, Raila atakuwa anaita press. Lakini saa hii pesa inaibwa, Raila cannot speak. Why? Raila is eating with them. Raila anakula nao. Unasikia? Bwana wewe nyamaza bwana, enda ulize kuka yako bwana.
Speaker.
Unajua
Speaker. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Speaker. Mr. Speaker. Control bunge. Mr. Speaker. Speaker. Mr. Speaker. Speaker.